Shalom, shalom. Bwana Yesu Kristo atukuzwe mahali popote pale ambapo unanifuatilia. Ninakusalimu kwa jina kuu, jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nimekuja na hii ndoto ambayo utakapoiota ujua kabisa unapewa taarifa kwamba kuna maadui wameingia kwenye nyumba yako, au kuna maadui wameingia kwenye baraka zako kuja kukushambulia, kuja kuondoa hizo baraka au kuja kuyaharibu maisha yako. Kwa utakapoota hizi ndoto, hakikisha unazifanyia kazi na hakikisha unaziombelea. Hakikisha unavunja ili agano la au maadui ambao wametumwa kwako. Ndoto hizi ni pale ambapo ukaota ndoto ulimwengu wa roho, ukaonyeshwa kwamba unaona kuna nyoka ameingia ndani ya nyumba yako, au ukaonyeshwa ukaona kuna kinyonga ameingia ndani ya nyumba yako. Ukiota ndoto umeona nyoka ameingia ndani ya nyumba yako au kinyonga ameingia ndani ya nyumba yako, ni taarifa unapewa kwamba kuna maadui walioingia ulimwengu wa roho kwa siri kuja kuharibu maisha yako. Mahali popote ambapo umewaonea au viumbe nyoka au kinyonga, ukimwona nyoka jua kabisa ni maadui wamekuja kukuvamia. Lakini pia ukimwona kinyonga jua kabisa kuna maadui ambao wamekuja kukuvamia, kwa sababu uchawi wa kinyonga ni uchawi unaobadilika rangi. Maana yake adui hautaelewa ameingilia wapi. Ndio maana unaweza kukuta mume ndani amani hakuna, malumbano kila mara, mke malumbano kila mara, watoto malumbano kila mara. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulimwengu wa roho adui ameingia na uchawi wa kinyonga. Kwa ukionyeshwa ulimwengu wa roho umemuona kinyonga au umemuona nyoka amekuja kwenye mazingira ambayo upo, jua kabisa kuna mavamizi au mashambulizi yaliyotumwa na wachawi. Kwa ukiota ndoto za namna hiyo, hakikisha unazishughulikia mapema, usije ukadharau. Unapodharau unadharau hatima yako, unadharau maisha yako, pia unampa nafasi adui ya kuja kwa kuharibu zaidi. Kwa ukiona hivi viumbe vimekuja kwenye nyumba yako kwenye ndoto ambayo umeota, alafu ukashtuka ukaona kinyonga au nyoka ameingia ndani, aidha itaka kung'ate ukashtuka kwa ghafla, au aidha ukamuona sebleni ukashtuka kwa ghafla, ukamuona chumbani ukashtuka kwa ghafla, alafu ukazani tu ni ndoto ya kawaida. Maanake unapewa taarifa kwamba kuna vita zinapiganwa ndani ya hiyo nyumba. Kwa unaweza kukuta watu wengi walioota hizi ndoto wakajikuta wameachika kwenye ndoa, wakajikuta mume amemwacha mke, mke amemwacha mume. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulimwengu wa roho kuna hatima yao adui alikuwa ameikamata kwa sababu hivyo viumbe ambavyo alivitanguliza kwao. Kwa unapoota hizo ndoto hakikisha unazishughulikia my friend. Mungu akubariki, Mungu akutunze na kutakia wakati mwema. Shalom shalom, maranatha. Ukihitaji msaada wa kiroho wa hii madhabahu, namba zetu ziko hapo.